104.9 FM, Radio Mbiu, Bukoba.
God of mercy and compassion, look with pity upon me. Father, let me call thee Father, 'tis thy child returns to thee. Jesus, Lord, I ask for mercy, let me not.
Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu, sauti ya faraja. Tuizungumzie sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Licha ya miaka mingi ya kulichunguza kwa nguvu zake zote, sayansi haijaweza kutamka neno la mwisho juu yake, ama kwa kukanusha wala kuthibitisha. Papa Yohani Paulo wa Pili Mtakatifu amelielezea kama shuka la thamani linaloweza kutusaidia kufahamu vizuri zaidi fumbo la upendo wa mwana wa Mungu kwetu sisi, ambavyo David Roth, mtengenezaji mmoja wa filamu, analiona kama shahidi mkimya wa mateso na ufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, mwanzilishi na mkurugenzi wa Kwa Uso Shule ya Sekondari, kwa heshima ya Uso Mtakatifu wa Bwana wetu. Jana mada yetu tuliweka hivi: Lancea na Clavi Tribales, mifano ya vyombo vya kuulia vinavyoshuhudiwa na akiolojia, vyombo vilivyotumika kwa mtu wa sanda. Sehemu ya pili tuliona historia mpaka pale Askofu Pierre de Arcis alivyoandika barua kwa Papa akimwomba akomeshe maonyesho ya sanda pale Riley. Leo tarehe 21 mwezi Machi mwaka 2019, siku ya Alhamisi, katika juma la pili la Kwaresma, tutaona matukio mengine yaliyompata mtu wa sanda na kuyalinganisha na yale aliyotendewa Yesu aliyetambulishwa kama Yesu Mnazareti, na kosa lake likaandikwa kwa msalabani kwamba yeye ni mfalme wa Wayahudi. Ni mazungumzo ya 16 katika mfululizo wa mazungumzo 47 juu ya sanda ya Torino tutakayoendelea kuwa nayo mpaka siku ya Pasaka. Sanda ya Torino, na nukuu: kama mchoraji siwezi kuamini kwamba mjanja yeyote angeweza hata kufikiria kutengeneza picha ya Yesu Kristo kwenye sanda. Hakuna msanii yeyote ambaye angeweza kuwaza kazi ya namna hii. Mwisho wa nukuu. Hayo ni maneno ya mchoraji mmoja anaitwa Carlo Carrà. Juzi wakati tunazungumzia taarifa kutokana na akiolojia na historia ya mambo ya kale, tuliona kwamba pamoja na kwamba Warumi sio waanzilishi wa adhabu ya kusulubisha, walijitengenezea taratibu zinazoeleweka kuhusu utekelezaji wa adhabu hiyo. Hivyo kwa mfano, tuliona kwamba baada ya hukumu ya kifo kutamkwa, hakimu aliandika kwenye ubao mdogo jina la mhukumiwa na kosa lake. Ni kama kitambulisho. Ubao huo uliitwa Titulus Crucis. Ulipigiwa msalabani juu ya kichwa cha mwadhibiwa, na wasanii wa karne nyingi walipotengeneza misalaba ya Yesu kwa desturi waliandika juu ya kichwa cha sanamu ya Yesu pale msalabani neno INRI, ikiwa ni kifupisho cha kitambulisho chake kilichoandikwa na Pilato katika lugha ya Kirumi, Jesus Nazarenus Rex Judaeorum. Tafsiri yake kwa Kiswahili, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Injili ya Yohani inasema kwamba Pilato aliandika kitambulisho hicho katika lugha tatu ambazo ni lugha ya Kiebrania, Kiyunani na Kirumi au Kilatini. Hii tunaikuta katika Injili ya Yohane sura ya 19 mstari wa 20. Ndugu msikilizaji, hapa nitakwenda nje kidogo ya utafiti. Kwa mujibu wa anwani aliyoandika Pilato, tunaweza kusema hivi: historia daima itakumbuka kwamba Yesu Mnazareti, baada ya uchunguzi wa kina wa hakimu mwenye uwezo na mamlaka halali, alihukumiwa kwa ajili ya kosa la kuwa mfalme wa Wayahudi. Vitabu vya Injili vinatuambia kwamba waliomshtaki Yesu au kupendezwa na jinsi Pilato alivyoliandika hilo jina na kosa lake, kwa jumla alivyoiandika ile anwani. Lakini alichoandika hakimu ndiyo hicho kilichoandikwa na kitadumu hivyo hata mpaka ukamilifu wa nyakati. Maana Pilato hata mhukumu tena Yesu mara ya pili. Akikuandikwa kwa bahati mbaya, Pilato aliandika hivyo kwa makusudi kamili baada ya kufanya uchunguzi wa kina, akizingatia kila kipengee cha ushuhuda, ukiwemo hata ushuhuda wa Claudia mke wake, kwamba huyu mtu ni mwenye haki. Lakini bado Pilato akamwambia mshtakiwa kwa Kilatini, ibis in crucem, maana yake na utakwenda msalabani. Natokea hapo mwenye haki akaanza safari yake kwenda msalabani. Sasa turudi kwenye uchunguzi. Kwa vile kwa desturi ya hakimu akuandika kwenye sanda, hatuna sababu ya kuelekeza macho yetu kwenye sanda kuyakuta maneno ya utambulisho wa mtu wa sanda kutoka kwa Pilato. Hata hivyo, mwaka 1997 watafiti A. Marion na A.L. Courage wa chuo kimoja cha Ufaransa, Institut d'Optique d'Orsay, walidai kugundua maandishi ya utambulisho kwenye sanda kwa kutumia kifaa cha kisasa kabisa kinachoitwa microdensitometer. Mpaka sasa ni vigumu kukubali au kukanusha madai yao. Kwanza tuwape muda wanasayansi wenzao kuhakiki uchunguzi wao kabla hatujayakumbatia kabisa maneno yao. Kama alivyosema Dr. Robert Bucklin wa Los Angeles, Marekani, ambaye tumesha nukuu tamko lake, ni vigumu kuona kama itafika siku ambapo shirika lolote la kidini litaweza kutamka kwamba sanda ya Torino ndiyo nguo iliyotumika kwa maziko ya Yesu. Anachosema ni sahihi na zipo sababu nzito za kuunga mkono maoni yake. Lakini hata kiimani tunaweza kusema kwamba uhakika wa kisayansi una mapungufu yake. Uhakika wa sayansi una maelekeo ya kushurutisha, ambapo utamu wa imani unalala katika uwezo wa mtu kukubali ukweli wa kiroho kutokana na mvuto wa upendo usiojua kulazimisha. Hivyo kuna busara katika maneno ya Dr. Robert Bucklin. Hata hivyo, wapo wengi ambao baada ya kutafakari sana yote yaliyompata mtu wa sanda hawaoni ugumu wa kusema kwamba huyu ndiye yule ambaye ubao wa utambulisho wake juu ya msalaba ulisomeka Jesus Nazarenus Rex Judaeorum. Kwa kuchukua msimamo huo, bado hawapingani na Dr. Robert Bucklin hata kidogo, aliyefanya majumuishi ya kazi yake ya kukusanya pamoja taarifa zote za uchunguzi wake na sanda kama mpelelezi tiba makini, akisema kufuatana na taarifa hizi zote, haitakuwa ajabu kwa mpelelezi tiba yeyote kutamka kwamba kuna mtu mmoja tu katika historia ambaye amepitia katika mlolongo wa matukio ya mtu wa sanda, na mtu huyo ni Yesu Kristo. Mwisho wa nukuu. Jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba msimamo wao unapata nguvu ya nyongeza inapoonyeshwa kwamba wasanii walio wengi katika historia kuanzia karne ya 5 waliowahi kutoa picha takatifu tunazokutana nazo sehemu mbalimbali hata leo na kuziita picha za Yesu, original ya michoro yao si nyingine bali picha ya sanda hii ya Torino.
Hii inatokana na kwamba picha tunazoziita picha za Yesu, hata bila kujiuliza kwa nini tunaziita hivyo, zina mfanano maalum wa tabia. Chimbuko la tabia hizo ni picha ya sanda. Wasanii wanafanikiwa kutoa picha zinazokubalika kijamii kwa kuigiza tabia hizo katika michoro yao. Ni tabia zinazojulikana kama Vignon Marks, tabia za Vignon, ambapo Paolo Vignon ni mchoraji aliyezibaini tabia hizo. Sasa tuendelee na kipengee kingine kinachoonekana kwa urahisi kwenye mikono ya mtu wa sanda, hata bila msaada wa vyombo maalum. Kwa mahitaji yetu itatosha kupitia juu juu masuala haya, tukiwaachia wataalamu wakubwa zaidi watoe maelezo yenye ubora na uzito zaidi kitaaluma, maana tiba ni uwanja wao. Mtu wa sanda alifungwa kwenye gogo la msalaba liliitwa patibulum au furka, kwa kutumia msumari mmoja kwa kila mkono. Katika miaka ya 1930, Dr. Pierre Barbet alifanya utafiti wa kina juu ya kazi ya kusulubisha. Ijapokuwa siku hizi kuna vipengee vichache katika mambo yaliyosema visivyokubalika kwa baadhi ya wataalamu, lakini wataalamu wachache akiwemo Dr. Frederick Zugibe. Mengi yaliyo ya msingi hayana mjadala. Mojawapo ni jambo kuhusu jinsi alivyofungwa msalabani mtu wa sanda. Akiwa na ujuzi mzuri kuhusu anatomia ya binadamu, Dr. Pierre Barbet aliona haraka kwamba misumari ya kumfungia mikono msalabani mtu wa sanda haikupitishwa viganjani kama zinavyoonyesha sanamu na michoro ya Yesu iliyotengenezwa na wasanii walio wengi katika historia ya uchoraji. Kwa mujibu wa kitabu chake ya Dr. at Calvary, kila msumari ulipitishwa kwenye kiwiko cha mkono. Dr. Barbet anaeleza kwamba katika hali hiyo msulubiwa aliweza kubaki msalabani kwa muda wote ambavyo misumari ikipitishwa viganjani, viganja vitachanika kutokana na uzito wa mwili na mtu ataanguka chini. Ili kuepukana na hilo, mtu wa sanda alipigiliwa msumari kupitia kwenye kiwiko. Unapolengwa mahali hapo, msumari unapitia mahali panapoitwa the space of Destot bila kuvunja mfupa wowote. Maelezo ya Dr. Barbet, unapoendelea kuingia ndani zaidi, msumari huo unalazimika kuijeruhi nerve moja muhimu, nerve ya fahamu inayoitwa nerve ya fahamu ya kati, median nerve kwa Kiingereza. Ni nerve inayoongoza mawasiliano kati ya kidole gumba na ubongo au uti wa mgongo. Nerve hiyo inapojeruhiwa, maumivu makali sana yanampata mteswaji. Ni maumivu yasiyovumilika. Matokeo yake ni kwamba kidole gumba kinajikunja ghafla kuelekea kiganjani. Mtu wa sanda wakati wote alipokuwa msalabani akiwa hai, vidole gumba mikono yote miwili vilikuwa vimejikunja. Baada ya kifo, kufuatana na mabadiliko ya kukamaa viungo, rigor mortis, vidole viliendelea kuwa katika hali hiyo. Ndiyo sababu anavyoeleza Dr. Barbet, kwa kila mkono wa mtu wa sanda vinaonekana vidole vinne tu. Baadaye Dr. Frederick Zugibe amepanua maelezo kuhusu sababu iliyosababisha vidole gumba vifichike. Hoja yake ni kwamba kukunjika kwa vidole gumba hakutokana tu na kujeruhiwa kwa nervi ya kati, bali msumari ulichangia pia kwa kukokota msumari unaotawala mzunguko wa kidole hicho, kidole tunachoita kidole gumba. Kimsingi, na bila kuingilia vipengee vidogo vidogo nyeti, maelezo ya wataalamu hawa wawili hayapingani, ni kama yanakamilishana na kutoa tafsiri inayoeleweka ya hali tunayoiona kwenye sanda. Na sasa baada ya hayo, ndugu msikilizaji, tunaweza kuongezea maarifa yetu kuhusu historia ya sanda kuanzia pale tulipoishia jana. Hii ni sehemu ya pili. Mazungumzo yetu jana Yaliishia na kuonyesha kwamba ambavyo Askofu Pierre de Arcis wa Troyes mwaka 1389 alifikiri kwamba sanda imechorwa na mjanja fulani ambaye bahati mbaya hakuweza kumtambua wala kumtaja jina lake. Tarehe 16 Februari mwaka 1959 Papa Yohani wa 23 aliwakaribisha wawakilishi wa chama cha kuiheshimu sanda takatifu Cultores Sanctae Sindonis walipomletea picha ya sanda. Papa aliwapokea kwa furaha huku akiwapongeza na kuwatia moyo kwa kuhakikishia mtazamo wake juu ya sanda. Yeye aliwaambia hivi: hapa kuna kidole cha Mungu. Sasa tuone, je, baada ya Askofu Pierre de Arcis wa Troyes kupita, ni nini kilichofuata? As mwaka 1998 alikufa Geoffrey de Charny wa pili, mrithi na mmiliki wa sanda. Sanda ikarithishwa kwa binti yake Margaret de Charny ambaye hakupata mtoto maisha yake yote. Mwaka 1418 sanda ilihamishiwa Doubs kutoka Lirey. Doubs ni kitongoji karibu na Uswizi. Mwaka 1453 Margaret de Charny alitoa sanda kwa Ludovic wa ukoo wa kifalme wa Savoia kwa imani kwamba ikiwa mikononi mwa ukoo wa kifalme itabaki salama. Na ni kweli, wanaukoo wa Savoia wameimiliki kwa zaidi ya karne 5 tangu wakati ule mpaka majuzi mwaka 1983 mfalme wa zamani Umberto wa pili alipoirithisha kanisa Katoliki kwa mikono ya Papa Yohani Paulo wa pili. Mwaka 1460 Margaret de Charny alifariki, na mwaka 1464 Ludovico aliwalipa viongozi wa dini wa kanisa la Lirey kiasi fulani cha fedha kuwaliwaza kwa kuondokewa na sanda yao. Mwaka 1502 ilibarikiwa kanisa la Saint Chapelle hapo Chambéry na kuwekwa kama makao ya kudumu ya sanda. Basi ndugu msikilizaji, nifunge kwa kusema asante sana kwa kunisikiliza. Karibuni tena kwa mwendelezo wa mazungumzo yetu hapo kesho, ambapo mada yetu itahusu mahangaiko ya mtu wa sanda msalabani. Ukitaka kuiona nakala nzuri ya sanda ya Torino, ninafurahi kutaarifu kwamba unaweza kuiona hapo mjini Bukoba katika kanisa kuu la jimbo Katoliki. Kiingilio ni bure. Ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha au Father Stan walivyozoea kuniita wengine, wa Kwauso shule ya sekondari Bukoba. Asanteni sana na karibu tuendelee na tafakari ya sanda takatifu hapo kesho.